Israeli baada ya wana wa Israeli kuanza vitu vyao, mambo yao mengine na kumwacha Mungu. Ukiona huko mbele utaona Musa akamwambia na Kora, Bwana atawachagua watu tena, atawachagua watakatifu wake tena upya. Katika hili kundi Mungu atawachagua, na akishawachagua lazima awasogeze. Bwana akikuchagua anakusogeza, unakuwa karibu na yeye, hawezi akuache uwe mbali. Ndio maana anasema Mungu akikuchagua kila kitu chako lazima kinyoke. Mungu akikuchagua kazi yako lazima iwe nzuri. Mungu akikuchagua biashara yako nzuri, kwa sababu anaambatana na wewe, anaisogeza, inakuwa ipo karibu na wewe. Akasema wale atakaowachagua ndio atakayewasogeza kwake, ndio atakayetembea nao, maana ndio atakayekuwa nao. Muulize Yusufu, kwa sababu Mungu alimchagua kutoka kwenye kundi la watoto wa Yakobo. Bwana alimsogeza, alikuwa karibu na yeye. Kila alipoenda alikuwa pamoja na Bwana. Haijalishi alikuwa anapita wapi, hata alipouzwa aliuza na Bwana, Bwana alikuwa pamoja naye. Hata alipoenda gerezani hakuwa peke yake, kwa sababu Bwana alikuwa amemchagua tena. Bwana alikuwa yuko pamoja naye. Bwana alimsogeza, alikuwa karibu naye. Kwa hiyo hakumwacha na wala hakuruhusu adui afanye kitu kibaya ili cha kumdhuru yeye, cha kumfanya aangamie. Maana ni huruma ya Bwana ilimfanya asiangamie. Muulize Daudi, Bwana alivyomchagua alimsogeza, alimweka karibu na yeye. Kujua Daudi alikuwa anataka kuwa mbali, lakini kwa sababu madamu Bwana alimsogeza, alimweka karibu naye. Martha alijua thamani ya kukaa karibu na Yesu, alijisogeza, Bwana akamchagua, akawa yuko karibu naye ili avipate vya Bwana. Alijua thamani ya kuwa karibu na Yesu. Jua thamani ya kuchaguliwa tena. Unakuwa karibu na Mungu. Mungu anakusogeza. Ulipo na yeye yupo. Unapokanyaga naye anakanyaga. Unapopita naye anapita. Unapolia naye analia, maana yuko karibu na wewe. Amesema hata uacha mguu wako usogezwe. Sio kwa wote, kwa wale aliowachagua. Maana anakuwa yuko nao. Maana anakuwa anatembea nao. Kwa sababu Yesu ni uzima. Kwa hiyo lazima ukiwa karibu naye hakuna kitu kitakufa. Maana unatembea na uzima ndani yako. Maana unatembea na uhai ndani yako. Nini kitakufa na wakati Bwana amekusogeza, na wakati Bwana yuko karibu na wewe, na wakati Bwana unaishi naye, Bwana amekuchagua. Hatakubali vitu vyako viangamie. Hatakubali kazi yako iangamie. Hatakubali huduma yako ife. Huduma yako inakufa kwa sababu hauko karibu na Bwana. Bwana hajakuchagua tena. Bwana hajakusogeza, hajakuweka karibu. Ndio maana huoni kitu kinakufa, kwa sababu Bwana hajakuchagua tena. Huwezi ukatembea na Bwana vitu vyako vikafa. Huwezi Bwana akawa karibu na yeye biashara zako zikafa. Huwezi ukawa Bwana akawa karibu na wewe ndoa yako ikafa. Hapana. Wewe unatembea, hutembei basi na uzima. Akasema Yesu ndio huo ni uzima. Sasa uko karibu na uzima, unatembea nao, hautakuwa sawa sawa na wale. Kubali kuchaguliwa na Bwana asubuhi ya leo. Somo refu tutalimalizia. Nilikuwa natamani tuwe katika vipengele hivi tulivyovisoma, tuwe na muda wa maombi kidogo. Tumwambie Bwana atuhurumie, atuchague tena. Bwana atuhurumie, atuondoe kwenye kucheleweshwa. Sijajua unataka asubuhi ya leo akuhurumie kwenye kipengele gani. Unataka Bwana akuchague tena? Unataka Bwana akuondoe kwenye hali yako ya kucheleweshwa? Unataka nini Bwana afanye kwako? Unataka Bwana aondoe hukumu? Ni hukumu gani adui ameipanga 2025? Mwambie Bwana akuhurumie ili abatilishe ambavyo adui amevipanga juu yako, ili akuondoe pale ambapo umekaa 2024 yote haujaona kitu. 2025 taka huruma ya Bwana ili akuhamishe, akutoe, akusogeze uwe karibu na yeye. Karibu praise.